So it's true that Bernard Paul ama Ben Pol na Anerlisa, mwanadada mrembo kabisa wa tajiri maarufu nchini Kenya, kwamba it is official ni Mr and Mrs now, yani ni kwamba ni mke na mume. Najua maswali mengi watu wanajiuliza kwamba inakuwaje wamefunga ndoa kimya kimya. Ni takriban wiki sasa imekata tangu picha zianze kusambaa kwa kutoka kwa mapaparazi fulani hivi kwamba yani wametuthibitishia kwamba hao watu walifunga ndoa lakini ndoa ikawa kimya kimya. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba imekuwaje, mbona hii ndoa yenu mnaifanya kimya kimya kama wezi jamani, wakati habari za pete, mahali, lakini na vitu vingi sana, mapenzi yenu yote mlikuwa mnayoonyesha katika Instagram dhoni kwa usiri kidogo, lakini hatukutegemea kitu kama hiki kufanyika. Au ni kwa kuwa ndo vile ilikuwa kwa sababu kipindi kile ndo ilikuwa inaripotiwa habari ya yule marehemu Tekra ambaye alikuwa ni dada wa Anerlisa, ambaye alikuwa ni shemeji wa Ben Pol, alifariki, na ikawa baada tu ya kuzikwa siku chache tukaja kuona hayo mapicha picha kwamba vile ati Anerlisa na huyu wana Ben Pol amefunga ndoa. Sasa hatuelewi kwamba ile ilikuwa ni before msiba au after msiba, mi na wewe hatuelewi kwa sababu picha zimeanza kuvuja, si tumeona tu mapicha picha ya harusi mara nini na vitu vingine kama hivyo, lakini ilikuwa ni ya private na inasemekana kwamba ilifungika hapa hapa TZ. Sasa watu wakasema labda wameedit tu kwa sababu hizo picha zilianza kusambaa kwenye nanilia, kwenye page fulani hivi huko Instagram ya nanilia ya jamaa fulani hivi kutoka huko nchini Kenya, I mean, anafahamika kwa jina la Edgar Robare. Of course ilianza kusambaa huko naye akazielezea na vitu vingine kama hivyo, na huku peji za udaku zikaanza kutoa yao ya moyoni kuhusiana na hii na kujiuliza zaidi imekuwaje kuwaje, mbona haya mambo yako hivi? Kama ni kweli basi tutakuja kufahamu huko mbeleni. Kumbe hii issue ni kweli bana. Ukitaka kufahamu imekuwaje ni kweli na mimi nimegundua vipi, basi kaa na mimi mwanzo mwisho. Of course hata mimi nilikuwa sijaamini, ila kupitia hili ambalo nimelishuhudia imenibidi niamini kabisa kwamba hawa watu kweli ni mke na mume. Lakini swali, je, ni kwa nini mmefunga ndoa kimya kimya jamani, Ben Pol na Anerlisa? Kwa nini msingeruhusu hata wasanii wengine wanaowafahamu kuhudhuria wakati nyinyi ni watu maarufu, especially Ben Pol? Why jamani? Anyway, nakushauri tu ukae na mimi mwanzo mwisho, kuna mengi mazuri natarajia kukujuza hapa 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 yani. Of course right now nikukumbushe tu kama haujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Cha kufanya ni kwenda chini ya hii video kubonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya. Kwenye Insta story ya Anerlisa ameposti video clip fulani hivi zikimuonyesha huyo mume wake ambaye ni Mr kwa sasa, huyu Ben Pol ambaye ni Mr kwa Anerlisa. Of course ni video ambazo alikuwa anamshoot, afu Ben Pol alikuwa anaonekana ni mtu ambaye yuko busy sana na chatting. Anerlisa mwenyewe ndo alikuwa anamshoot na kisauti chake kinasikika huko kwenye background. Then pale Anerlisa akaandika number one cheerleader, yani ni mtu ambaye hivi, yani ni kama mtu wake anayemfuatilia sana na ni mtu ambaye anamuana, yani ni mtu ambaye anamrespect sana kwa vitu vingine kama hivyo, yani ni namba moja wake kwa namna moja ama nyingine, umeona Akamposti pale, lakini ukizoom hiyo picha kama mimi nilivyo zoom, naona kabisa kwamba kwenye kile kidole cha pili pale kuna pete imekaa, ambapo si kawaida ya Diamond, I mean si kawaida ya Ben Pol kuna nilia, yani kidole kukaa pete, yani pete zilikuwa zinakaa katika vidole vingine kama pete za urembo na vitu vingine kama hivyo, lakini pete ya ndoa kukaa pale kwenye kile kidole cha pili ilikuwa si kawaida kabisa kwa Ben Pol. Lakini sasa hivi tumepata kuona kwamba hiyo pete iko hapo kabisa na wala haifichiki, ni pete ya ndoa kabisa. Hebu jaribu kuzumu. Hakuishia hapo Anerlisa, akananilia hii nyingine, then akaandika pale ila Ben, unajisikia ukipewa compliment na vitu vingine kama hivyo. Alikuwa anamuuliza kama Ben Pol pale anajisikia anavyopewa hizo compliment na masifa sifa kibao huko, akaweka kiemoji cha kucheka. Na hii picha pia ukizoom unaona vile vile kwamba pale kuna pete, lakini Ben Pol alikuwa very kauzu, yani kwamba alikuwa busy sana kwenye chat, unaisikia tu sauti akiitikia thank you. Lakini ndio hivyo bana, hiki kitu mimi ndio kimenifanya niamini kwamba ni kweli kabisa kwamba hawa watu wamefunga ndoa kabisa. Ila swali ndo lipo pale pale, kwa nini wamefunga ndoa ya siri wakati ni watu ambao ni maarufu na sherehe yao ingekuwa ni nanilia, japokuwa ni sawa ni kubwa, lakini ndo vile yani unajua though labda ni kwa sababu kulikuwa na corona hawakutaka ni Sababu ni kipindi cha corona, hawakutaka mambo mengi sana, ila jamani, hapana, ili hatukulitarajia kabisa. Of course hata kipindi kile kile cha ndoa, kuna huyu ambaye aliwatengenezea keki ambaye anafahamika kwa jina la Mama Jamin, aliposti hiyo picha ya keki pale nzuri kabisa kwenye Instagram page yake ya huyo mtengeneza keki. Keki ina herufi ya B na A, yaani Bernard ama Ben Paul pamoja na A stand for Anerlisa. Then akaandika, we were honored to do Anna and Ben Pol wedding cake yesterday. Thanks a lot Anerlisa. Ila hii posti aliifuta kwa muda huo huo, yani haikukaa sana akaifuta. Sasa huenda wahusika ama hao akina Ben Pol ama familia, kwa kuwa walitaka kitu kiwe cha siri, wakamwambia mfuta bana. Matokeo yake akaifuta ile post ama ile caption, akaandika maneno mengine kabisa, lakini keki akaibakiza pale pale na ile B na A, yani B stand for Ben Pol then A stand for Anerlisa. Kwa unaona kabisa kwamba keki imebaki pale pale kama picha ya keki, lakini maneno ameyabadilisha kabisa. We mwenyewe unaona kabisa da kwamba yani ni kweli kitu alidhamiria kiwe cha nanilia. Sema huyu sasa, kwa kuwa ni kazi yake katika kuwashukuru wote wateja wake ambao wanamuungisha, akaona ngoja ni nanilia. Sasa alikuwa ajui maskini ya Mungu kwamba hawa wamenanilia, wamepanga iwe siri. Akaamua kufuta, labda walimtonya akamwambia bana usifanye kitu kama hiko, hii ni issue ya siri, ni issue ya private kidogo, hebu futa. Akafuta, lakini watu tayari walishakuwa tayari, unajua vile wabongo wana spidi mpaka unajiuliza kwamba hawa inakuwaje, notification zao zinakuwa za aina gani, kwamba mtu anaandika kitu ndio unafuta, lakini bado kinawafikia. Bado watu waliendelea kupata hiyo taarifa kwamba huku kuna kitu ambacho kilipostiwa lakini kikafutwa. Unaona matokeo yake kikazidi kutrendi na kututhibitishia kwamba ni ukweli kabisa kwamba ilikuwa ni ndoa kwa namna moja ama nyingine. Kwa ni official kabisa kwa Ben Pol kwamba ameoa na amemuoa huyo Anerlisa. Watu wengi walikuwa wanasema kipindi kile cha mahusiano yao kuanza, oh wataachana, oh kimepanda kimeshuka, haya kiko wapi? Though ndoa sio kwamba mtu ndo mtaishi milele. Kuna watu ambao wanachumbia, I mean wanaoana tu leo, kesho ndoa ishavunjika, lakini hatuombei hilo kwa Ben Pol na Anerlisa, kwa sababu ni watu ambao tayari walishatuonyesha mfano mzuri, na wengi sana hii couple ilikuwa inawa inspire sana kusema da natamani sana niwe Ben Pol kama Ben Pol na Anerlisa, sababu ni couple ambayo ilikuwa imetulia na kweli kabisa tulikuwa tunaona malengo yao, wametulia na mahali, wamevalishana pete za uchumba. Unaona mpaka sasa hivi kufikia malengo ya ndoa si kitu cha mchezo. Huenda wamedhamiria kabisa na wanapendana, lakini bado mashabiki bana hatukutegemea kuona kitu kama hiki kwamba ile ndoa iwe ya kimya kimya na iwe ya siri, na wengi sana walikuwa hawaamini, ila hata katika hili na mimi nimeamini kwamba pale kwa Ben Pol kuna pete pale ya ndoa. Anerlisa ndo bado sijambamba ama sijazoom picha zake kwamba kuona na yeye ana kapete pale, ila hope hata kwake pia itakuwepo. Nini mtazamo wako? Je, na wewe umeamini ama bado umekuwa kama Tomaso? Nakupa muda wa kutoa maoni yako hapo, mtazamo wako hapo chini kwenye comment section. Lakini kwa habari nyingine endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, basi nikutakia wakati mwema.
Touch of Register.